Wanaokumbwa na janga la njaa katika kaunti ya Kilifi wamenufaika na mradi wa matibabu ya bila malipo ulioandaliwa kwa siku 3 na shirika moja lisilo la kiserikali katika mkoa huo. Mradi huo ulioandaliwa katika vijiji vitatu vya kaunti hiyo unalenga kuwasaidia wengi.
Wagonjwa walioathirika na ukame katika kaunti ya Kilifi walilalamikia kutoweza kupata huduma za matibabu pindi wanapougua kutokana na magonjwa yanayotokamana na makali ya njaa inayoendelea kuwakumba. Wakazi hao walilalama kuwa kando na kukosa chakula na maji, vilevile hawawezi kumudu usafiri wa kwenda kwenye vituo vya afya ili kupata matibabu.
Mapato yetu ni kidogo, kwa hivyo mtu anakaa na ugonjwa wake kwa nyumba ili kile ambacho ameweza kupata akajisaidie kwa chakula.
Akizungumza na wanahabari katika mahojiano maalum katika shule ya Fumbini Community, meneja wa Direct Aid International Bwana Abdi Rahman Sheikh Ahmed alisema kuwa shirika hilo lilianzisha mradi huo wa matibabu ya bure kutokana na wimbi kubwa la wakazi ambao hawana huduma za kimsingi katika kaunti hiyo.
Watu wengi hawana chakula, baadhi yao hawana hata maji ya kunywa, mfugo anakufa. Kwa hivyo kuna mambo mengi, wengine hata hawapati matibabu.
Meneja huyo alishikilia kuwa shirika hilo limejitolea kuboresha hali ya maisha ya wakaazi wa mikoa inayolengwa na ukame kwa kuweka kipaumbele afya ya wakaazi.
Hatufanyi mambo mengi kama x-ray au surgery operation hatufanyi, lakini mgonjwa mbalimbali tunatibu. Kuna madaktari hapo pia utamwona, watakuelezea dawa ambapo mtu anahitaji. Mgonjwa kawaida tunatibu na tunajaribu uwezo wetu kwamba mgonjwa ni mengi ambapo watu walikuwa hana namna tuweze kumsaidia.
Wakaazi sasa wanaitaka serikali na mashirika mengine yaliyo tayari kuandaa mradi kama huu ili kupunguza magonjwa na vifo katika mkoa huo. Malo na Lando, LookUP TV.